Dozen Selection.
Uliza matokeo, Haaland kafunga ngapi? Uliacha amefunga moja. Haaland kafunga goli 5.
Amefunga 5. Na watu wameenda mbali zaidi wakasema inabidi FA ya England ingilie kati, anaweza kaweka rekodi ambazo zinaweza zisivunjwe hivi karibuni.
Na jana watu wengi tulikuwa tuna mjadala jana. Kwa nini Pep anamtoa? Kuna mtu mmoja akasema hamna Pep, unajua bado timu Messi. Unaona bwana, Pep timu Messi ndio anaita mikato yake.
Fikra za Kiswahili hizo.
Sasa zinabaki kwa za Kiswahili lakini katika mtazamo wake. Hata wewe kwa fikra zako zinabaki kwa za kwako.
Sasa ndio
yeye anaamini kwamba mawazo yake Pep anamtoa kwa sababu hataki kumfikia Messi. Na Pep bahati nzuri kama alikuwa mchawi. Mwandishi swali la kwanza wa Sky anamuuliza kwamba inavyosemekana wewe utaki watu wamfikie Messi katika namna ambayo inaonekana wazi. Pep alishia kutabasamu. Akasemaje? Namnukuu, inawezekana ikawa katika mtazamo huo, lakini ni jukumu langu pia kumlinda Haaland kwa sababu hatupo tu kwenye Champions League, tupo pia katika kuwania ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini England.
Naam.
Niliona inatosha tujiandae na mechi za weekend.
Tumpigie makofi.
Mimi simpigie makofi.
Tumpigie makofi.
Simpigie makofi.
Tumpigie makofi.
Tumpigie makofi.
Alijibu
ambao niliamini Erling Haaland alistahili kufunga goli 6 Yes, sasa kufunga goli 7.
kwenye ule mchezo.
Tutaziona lini rekodi hizi mpaka tufe?
Sasa kama aliweza kumanage kwenye dakika 63 alizocheza kufunga magoli 7.
Magoli 5.
Matano.
Magoli 5. Si ndio? Ndio.
Alifunga 5.
Nilikuwa namkumbuka alikuwa ni Sadio Mane au nani? Kuna mtu alifunga dakika moja alifunga goli 3. Kuna mtu alifunga ana rekodi. Lewandowski alifunga goli
5.
5 kwenye dakika ngapi?
7 au
dakika 7 au sio, hata dakika 10 hazifiki. Alifunga goli 7. Sasa basi kama yeye kaweza kumanage kucheza dakika 63 na issue ilikuwa ni kufunga goli hizo goli au 6 kuvunja rekodi ya Messi. Kwa nini asingefanya hivyo? Yaani kama Lewandowski kwa dakika 10 alifunga goli 7. Yeye kapata dakika 63. Ina maana room ya kufunga hizo goli 7 na 8 na 9 zaidi ilikuwepo. Ndio maana kampigia makofi kocha kwa sababu yeye alibaki kwenye misingi yake ya kazi yake na kuangalia mazingira mapana ya mchezo kuliko kuangalia na kufocus kwenye rekodi moja tu ambayo watu wengi ndio wameangalia.
Na bahati nzuri rekodi hiyo inazungumzwa mchezaji mmoja Haaland, lakini alikuwa Haaland wa wapi? Wa Manchester City. Mimi bado nasiki na huyu ambaye aleta mawazo hayo kwamba huyu Pep kwa nini asimwache?